TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Muumba, na hii ni khata. Tazama, mtu jina lake ni Abdul Uzza, atafanya mabaya, haiwezekani aya iteremke iseme kwamba Mwenyezi Mungu ataiangamiza mikono ya mja wa sanamu. Sanamu haliwezi kuumba, Qur'an itakuwa imekiri kama sanamu liliumba, na hiyo itakuwa ni muhali. Wakampanga jina la Abu Lahabi, ili yeye alikuwa mweupe, ana nuru usoni, mtu mwenye nuru, kwa nini akaitwa na Lahabu? Lahabu ni ulimi wa moto, baba mwenye ulimi wa moto. Ilikuwa wamuite Abu Nur, lakini Abu Nur jina la Mwenyezi Mungu. Mungu akasema tabbat yada nur. Nuru ni haki, nuru ni elimu, nuru ni Mwenyezi Mungu. Allahu nuru samawati, alafu kule ije tabbat yada nur. Pangelikuwa kuna mparangiko na mgongano katika Qur'an. Ndio akampanga kabla hajafanya mabaya yake, wakampanga Abu Lahab mwenye ulimi, sababu hili jina ndio linastahili sifa yake, ataunguzwa na ulimi wa moto. Na hii aya iliteremka, yeye hajaangamia na alikuwa mtukufu wa Maka. Watu wakasema itaangamia mikono miwili ya Abu Lahab, yeye mwenyewe aangamie, tungoje na mimi siingii dini, ule mtukufu vile aangamie. Mimi akiangamia taslimu. Waislamu, Qur'an na maajabu mengi. Siku ile Mtume amewaita Makuraishi wale Ghatafan, makabila mengine ya Waarabu, akaenda pale juu ya mlima akapanda, akapiga kelele, anawaita. Alipowaita wakaja wanakimbia, Mtume akawatega. Mungu alimpa hikma, akasema nikikwambieni jambo mtakubali? Wote wakasema tutakubali. Tangu uzaliwe haujajaribu kuzungumza uongo, tutakubali. Akawaambia nikiwaambieni kwamba adui anakuja kuteka mji wenu mtakubali? Kama ukisema wewe tutakubali, sababu wewe sio mwongo. Ndio akawaambia sasa, aniabudullaha wahdah, nakwambieni la ilaha illa Allah, maana yake walijua maana ya la ilaha illa Allah. Waislamu wengi hawajui leo maana la ilaha, wana swali hawajui maana la ilaha illa Allah. Kila mwenye kuswali Waislamu anavaa azima, mwenye kusali anamtegemea mpiga ramli, mwenye kusali anategemea viaga, anamtegemea mtu, hajui maana ya la ilaha illa Allah, maana sahihi. Nilikuelezeni kwamba kuna makundi katika Uislamu yanajinasibisha hayajui maana ya la ilaha illa Allah. Kundi moja ni kundi la ndugu zetu wengi wameporomoka, Jamaatu Tabligh, la yaarifu maana la ilaha illa Allah, hawajui maana la ilaha illa Allah. Sikieni washirikina, Mtume aliwaambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Sikia vile walimjibu Mtume maana sahihi ya la ilaha illa Allah. Washirikina wa Maka, ajala al-alihata ilahan wahida, hadha maana sahih ya la ilaha illa Allah. Anajalia miungu mingi Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, ili ni jambo la ajabu. Wote wakainama, tumeshakubali. Wakainama wakakosa jibu, wakajifikiri watu shahada. Mtume amewatega, wameshaingia ndani ya mtego. Likatokea libaba lenye ulimi wa moto, Abu Lahab, baba wa ulimi wa moto. Lahab ni ule ulimi wa moto. Akasema, ahadha alladhi jama'atana, wewe mtoto wa ndugu yangu, haya ndio tukusanyia. Basi kama unatusanyia ni kweli, atukufati, mimi natoa wanangu na mali yangu fidia nijigomboe kwako.
Watu wanainama hivyo wakasikia, waanza kwanza kukuraje kidogo. Tazama vile mtu saddu an sabilillah, kuwaziwia watu na njia ya Mwenyezi Mungu. Wantalaqa almalau animshu, nendeni, tawalikeni, endelea na Mungu yenu. Wakasambaa. Oh, Mungu akasirika sana, ndio akasema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidha hablum min masad. Tabbat yada abi lahab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, bali yeye mwenyewe ameangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake haitamfaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu na vile alivyovichuma wanaye. Sayasla, atauingia hiyo moto wenye ulimi. Tunasikia ndio maana katika sura Lahab, sayasla naran dhata lahab, yeye mwenyewe ni Abu Lahab na ataingia moto ile ile sifa yake. Ulimi ndio yeye bwana wa ulimi wa moto, na ulimi wa moto ndio utamchoma. Uyele la kwanza jina lake Abu Lahab, la pili dhata lahab, ulimi moto wenye ulimi utamchoma. Wa mraatuhu hammalata alhatab, na mke wake mchukuzi wa kuni za fitna. Tazameni Qur'an, Sheikh, ilikuwa inawasemeza watu katika hali wanayo hapa Burundi. Kama tunababa baba mtu anapita ile kata, mnamuitagaje? Wao tembea na kata. Ha? Kapana kata za maji, kata za kubebea mzigo, karani. Ile ni alama kwamba yeye ni karani, anabebaga vitu. Ukiona mzigo anambia njoo bebe poa arieli. Wanaiba. Na Waarabu walikuwa kama mtu mkata kuni, anatembea na kamba yake amekunja. Ukimwona kamba sasa, njoo nikatie kuni. Sasa Qur'ani ikawasemeza katika ile hali wameijua. Subhanallah. Wa mraatahu hammalata alhatab, na mke wake mchukuzi wa kuni za fitna. Kama vile mkata kuni anatembea na kamba yake, na huyu mwanamke Mungu akamshabihisha anatembea na kamba ya fitna kama vile mkata kuni anatembea na kata ya kubeba kuni. Qur'ani fi jidia, tunasikia fi jidia hablum min masad, kama kwamba shingoni mwake mna kamba iliyosokotwa. Hablum min masad, kamba iliyosokotwa ya fitna. Kwa nini hii aya iteremke? Kuna darasa kwa Waislamu tunawapa. Unaona Waislamu wengi akiwa na ugomvi na ndugu zake, baba yake, anakuwa anamhadisia mabaya mke wake. Huyu mzee alinilea kwa tabu, mzee alifanya hivi. Mapenzi angaliki, mnaelewana. Siku mtagombana na yeye. Ha? Ni shuka. Ndugu wa shuka huisha. Akiugeuka anaugeuka kama vile dudu cha tumbo. Utasema si yeye. Wewe mwanamke muovu, tizama mimi ndo nitakuweza. Ndugu zako walishindwa na wewe. Ndio fimbo ya kupiga. Huyo alikuwa anampiga mtu ndugu yake mawe, alienda kutangaza dini. Mke wake uadui, akachukua mikufu yake ya dhahabu, anagawa tupande tupande, anawaambia waweke miti ya miiba kule, mtume atapita. Akenda hivi ndio mtu wa darasa, anawapa watu vipande vya dhahabu, wakate miti wajaze kwa barabara, aje miiba imchome. Nilipoteremka Tabatiada nilikuelezeni, akachukua jiwe la karieri, yale majiwe ya kutonga, mnaona yale ya karieri. Akachukua jiwe moja, akamwona mtume amekaa kule na Abubakari pale katika nani kibaraza cha Al-Kaaba. Akasema ndio yule, acha leo nitampasua leo. Akachukua jiwe lile la karieri, lile la makali makali lile. Hapana anajua mringo ndani ya maji, lile la karieri. Yaani tengeneza barabara. Ni makali sana, hata pinia anaweza akachana. Akaja Abubakar akamwona lile jiwe akamwambia Rasulullah, ungejibariza hapa pembeni, ule mwanamke anakuja na shari. Mtume akamwambia hapana, siwezi kumfichama ule kafira, mimi nabaki hapa hapa. Akabaki pale, akaja, alikuwa anaitwa Ummu Jamil.
mke wa Abu Lahab, Ummu Jamil, mama Jamil, mama mzuri. Akaja akafika mbele ya mtume kama hapo. Jibril akaja akamkinga mtume hivi. Jibril malaika haonekani sheikh. Malaika na majini haonekani. Maumbile yameumbwa na kurudiana. Mimi na malaika hapa hamuoni, na jini majini wawili hamuwaoni. Na kila mtu katika nia na jini wake. Wote wametulia tu hivi. Saa dhana itaanza, watatoka kiki kiki majini yote wanakimbia, wananyamba misuzi pu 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 pu. Watu wasisikia adhana. Ikimalizika tu adhana wanarudi. Sasa tunaanza Allahu Akbar. Sheikh Shebe, kumbuka ule mke wako sasa angaliki anatembeaga sana hivi, kisha shika tabu hizi. Unaona mtu yuko na swali hivi, nitalikuta kweli ile mama litembezi mpaka na kuchanganya swala yako, ujue umeswali ngapi? Haujui umeswali ngapi. Ndio pale mtu anakaa hivi kuswali anazuba. Mtume ana hikma sana, ndio maana mtume afundisha kutahiyatu, unafanya movement, harakati, kidole anatingisha yaminan wa shimala. Hii ni sunna ya mitume wote. Lakini watu ukikaa hivi watizameni, utaona na zuba kidole kinateremka mpaka kinapoa. Amaliza mambo yote, amehesabu regreti zote ziko msikitini. Hapa mbele ziko 4, hao watatu wa mbele nyuma imamu walikuwa wana kofia, au wawili walikuwa na kofia. Sheitani alain. Na hawa ndio watumika na makuhani, wale wafetisheri, wale wapiga ramli, wachawi. Ni wachawi. Mtumika na majini, mashaitani ni mchawi, mtu muovu mwenye madhambi. Sio Sheikh Yusuf, ni Qur'ani. Kulli afakin athim, kila mwenye madhambi alimvunja mgongo, mzushi mkubwa mwenye madhambi alimvunja mgongo. Tunaona katika sura Shuara, tumesoma na imamu baadhi ya aya za sura Shuara, lakini hizo aya tufikia maki ziko mwisho. Sura Shuara ni ndefu sana, karibuni aya 200 zake, aya zake Qur'an Mungu aliziweka fupi fupi, akataja visa vya mitume, akaanzia kisa cha Musa, baada ya kisa cha Musa akaita kisa cha Ibrahim, baada ya Ibrahim akaita kisa cha Mtume Nuh, akaita kisa cha Ad, kisa cha kaumu Thamud, Mtume Saleh, akaita kisa cha Mtume Lut, akaita kisa cha Mtume Shuaib. Sasa Qur'an, Allahu Akbar, Qur'an kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kule Musa ndo akamalizia na story ya wenye uhusiano na mashaitan, makahinun, wapiga ramli, wana uhusiano na mashaitani. Na ule baba Raini ana uhusiano na mashaitani. Kumwendea ni haramu, kumwendea haramu. Tayib, hii sharia nimekupeni, rudieni kule kwenye maudhui. Aya iliteremka Muhammad angaliki hai, Shia ikapatikana Muhammad kisha kufa, wakachagua lile lile jina katika Qur'ani limo, na huyu jamaa walimpanga hili jina, Qur'ani haijateremka. Qur'ani ikateremka kisha kuwa na lile lile jina ambalo limo ndani ya Qur'ani. Jambo wakati wetu sisi, wakati wa Mtume Saleh walikuwa watu 9 katika mji waharibifu ardhini, watu idadi yao 9, wabaya sana, ndio vichwa vya fasadi. Mambo yakenda hivyo yakenda hivyo mpaka hapo wakati wangu mimi naanza dawa, wakatokea wazee wananipiga vita na wenyewe wakawa 9. Wakawa 9. Tizameni wakati wa mbele Waislamu sisi ni wanadini, hatuingiliagi siasa, mtuchukue vizuri. Wakati ile nani Russia Washington ilipigwa, ikawafiki mwezi ni ile aya Ni aya mtatazama kama 100 na ngapi, alafu iko katika sura ya 9. Ikatokea tukio mwezi wa 9 na namba ile aya ndio idadi ya zile roshi. Surati Tauba, la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta qulubuhum. Lile jengo lao ambalo lilobomolewa halitoacha kutuwaumiza katika roho zao mpaka roho zikatike katika zitanike. Mwenyezi Mungu sio nasema jamaa zetu kwamba bameneke kuvunjike roho zipasuke pasuke. Qur'ani ishaeleza. Na mambo mengi katika dini naweza kuelezeni yalitokea, alafu Qur'ani kwa katika Lauhul Mahfudh ilishapanga kule, alafu kabla zile aya kuteremka mambo yote vile vile lazima yateremke sawa na ile aya. Kama wangejiita Ansarullah, ingebidi hiyo aya iwe aje sasa? Wangekhalifu hiyo aya, wangesema sio Shia, sisi ni nani? Ni Ansar. Lakini wakisema Qur'an imesema vile, wataigawa dini yao waifanye makundi makundi, we mtume si pamoja na wewe kwa chochote, amri yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yunabbi'uhum, kisha Mwenyezi Mungu atawaambia siku ya Kiyama. Thumma yunabbi'uhum bima amilu, kisha Mwenyezi Mungu atawaambia yale waliokuwa wakiyafanya. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, atawaambia yale walikuwa wakiyatenda. Hapo imekuja katika jamu, ikaja tena katika wingi kuonesha kwamba Shia ni makundi. Mungu akasema katika Suratul Hijr kule mwanzo mwanzo, walaqad ba'athna min qabl. Naam, tafadhali. Akasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Hijr na imefikia, anamwambia mtume kwamba walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin, Shia, na tuliwapeleka mitume katika makundi ya kabla yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Suratul Qasas, ile sura tunazungumzia imeeleza kisa cha Qarun na Firaun. Qarun na Firaun. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba inna fir'auna ala fil ardh wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'if ta'ifatan minhum yudhabbih abna'ahum wa yastahyuna nisaa'ahum. Firaun alitakabur ardhini, anawajalia watu wa ardhini makundi makundi, analidhofisha kundi la wana wa Israeli, analitukuza, anachinja watoto wao wa kiume, anawaacha hai watoto wa kike, anawadhoofisha hawa, anatukuza hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa ndio Uislamu tungeni sana. Tizameni matatizo yametokea mjini kibla kibla, Ijumamosi Ijumamosi, Mungu ametuadhibu. Nikasema hili tatizo ni mfano Waislamu walimchinja ng'ombe wakamtuna, wakaja wanang'ang'aniana ngozi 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 mpaka Uvira, kuja kurudia kutana ng'ombe mzima alioza ngozi. Ndio kibla na Jumamosi. Miaka mitatu wako wanashindana tu kibla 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 kibla, waliviringa Ijumamosi Ijumamosi. Shia wanajiingiza kuwa absence uwanjani, wakajiingilia vizuri, wapigana wakajiingilia vizuri. Tizameni, tunaacha mambo ya akida, mambo ya imani, mambo ya nguzo za Uislamu, tunaingilia matawi matawi, kibla. Subhanallah, Jumamosi sunna. Tumeacha dini yote, ndiyo ng'ombe mzima ameoza. Sikieni vile Mwenyezi Mungu anaeleza. Waislamu mashehe waikae waitizame hii aya hii. Mashia kutanua maua hivi ni makosa yetu, mgawanyiko wa Waislamu.
Watu wanakupia na sisi tujenge misikiti ya kupinda mpaka ilingane misikiti yao. Kwa muda mdogo, miaka miwili, misikiti ya kupinda ni mingapi? Tazama vile Ibilisi yuko na nguvu. Tuko kama hapa mbele yetu, Kujisetu na kangine. Kusisi uventatu na sehemu zingine za huko, tizameni. Maneno na kamba mama amepinda. Mpaka nani anaita pindas, pindas. Dini iko nateketea, mashia wanachanua wanaingia. Sikia vile Mwenyezi Mungu, hii aya ndio Mungu anatukumbusha. Sikilizeni, aya ni muhimu sana. Qul huwa alqadir ala an yab'atha adhaban min fawqikum wa min tahti arjulikum au yalbisakum shi'a. Allahu akbar. Qur'ani muujiza Sheikh. Au yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'di unzur kaifa nusarrifu al-ayat la'allahum yafqahun. Sheikh, tazama namba hiyo aya watu wa Islam ni muhimu sana. Nafasiri aya. Waambie mtume Mwenyezi, mtume wa Mungu, waambie kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo kwa kutumieni adhabu yenye kutoka juu yenu au chini yenu. Subhanallah. Au akugaweni tu makundi makundi, si ndio? Leo kuna Islamu wa hapa na hapa, kama Inter na Vitalo anapita kwa na wanakimu mpaka yeye Mungu aingii mpaka Mungu. Asa au sio kundi letu, si ni pindas. Aya ilikutwa na watu wanaenda katika ule ule mtu anafuata mkondo wake. Hawezi kukhalifu aya, hawawezi kukhalifu aya. Na 65 ni aya ya 65, ndugu yangu anatia namba hiyo aya ya 65. Allahu akbar. Sikia vile Mwenyezi Mungu anasema tuna adhabu ndogo Islam. Islamu imegawanyika, Shia imekuja kwa nguvu. Hivi Shia ina vibali kuliko misikiti yote, vibali vyote kamili imepewa na Komibu. Hivi ina nguvu ya ajabu. Nimepata habari sahihi, mtu alikuwa anazungumzia Shia ni mwanamama, akatumia delegation maalum kwamba we achana na wafumu, achana na wafumu. Akatajua majina. Mwezi kunajua wafumu wawili mashuhuri, mmoja wa Jabeni, mwingine Babarai. Amwajui wana wafasi kuliko Sheikh Yusuf, lakini Sheikh Yusuf alhamdulillah wafasi wao hawawezi kunikabili mimi. Wafasi wengi wamejaa Markaz, wafasi wao wengi wamejaa barabara ya pili, hata barabara ya tano wamo huko. Ngoja mimi nitoke hapa kesho tume tangazo, kama mtatangaza. Sema shekhe anasema anaitisha muhadhara yeye na wafumu. Acha kuita wafumu wewe. Mashehe. Mpaka shehe ndio shehe. Mimi hajaniambia hivyo, thubutu. Maana aya itamgonga mpaka atajilaumu. Ni kama vile nishakuelezea anakuja na kashikovu afu na mimi niko na kile kinachotaka kule mbele ya utoblende. Ya kufanya twa twa boom. Zika. Sikilizeni Qur'an Waislamu, muujiza. Au yalbisakum shia. Mwenyezi Mungu atakugaweni makundi makundi, la kupinda, la kunyooka, la hivi, la Jumamosi, la lisiokuwa la Jumamosi. Shia. Hata adhabu ya Mungu ni kutugawa tunapoacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunapoacha akida, mambo ya iman kuwa yansi la ilaha illa Allah, imeumbwa pepo ukaumbwa moto, mitume wakatumwa ni kwa ajili ya la ilaha illa Allah.
Sio kwa ajili ya kibla wala Jumamosi. Tumeingilia Jumamosi miaka miwili hivi, mashia hatuwezi kuwazuia tena. Hata mabaraza ya vijuani mashia wamejaa, anapimiwa mtu pale mbele, ilikuwa haiwezekani kumsikiti wao ule, ile kanisa kwa bara tisa. Mimi nataka kanisa, sio msikiti, ni Dar al-Bawar, nyumba ya maangamizo ya kumwabudu Ali. Hata mimi kama sijazungumza Shia naweza kuelezeni tu yale mwe mnayaona kwa macho, ambayo hayangoji kusoma vitabu. Mimi nitalizungumza hili kundi kwa yale mwe wote mnayajua. Hayangoji kusoma vitabu vyao. Vitabu vyao ninavyo, nimesoma mengi katika vitabu vyao. Nikiwaambia nasema labda shekhe anatuchekesha. Sio chekeshe. Mashia hawakubali kwamba Fatima ni binti ya Mtume. Hawakubali uhakika. Wanasema katika vitabu vyao hivi, kitabu kinaitwa Thumma Tadaitu, kitabu kinaitwa vitabu vyao, kisha nikaongoka. Maana kisha akawa Shia akaongoka. Shia dunia nzima hawafuatagi manaswara, hawafuatagi waporoti, wao wanafuata wasunni tu. Hawakubali kama sisi wasunni Waislamu, hawakubali. Mwenyewe anataka leo ende barabara tisa, kesho aseme bwana, mimi naona kama mwe ndio anabaiti Mungu katika haki, nataka kuwa Shia. Hawatakubali kwamba aya ndio uswali, watakutoza shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna Aliya waliyullah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله.
Hawa Mashia wanamkufurisha Muhammad, hawa Mashia wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib. Ali alikuwa na shahada mbili, alikuwa na tatu. Ali ibn Abi Talib wakati kwa khalifa alikuwa na shahada mbili Ali ibn Abi Talib. Ili mtaliona sio mbali, njooni kesho pale saa 6 wanakuwa wanachanga sala mbili, wanafanya nyakati tatu, alfajiri na saa 9 wachemsha kidogo, wanaswali adhuhuri na lasiri, alafu wanaswali magharibi na laisha.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا حجة الله.
Uongo kama sio yuko hapa akatae. Wakisikia ni kweli nataja sio anakujaga au anataka kumtumia na mtu kwamba Joseph subutu. Wameua mashehe wengi wa Sunni, hawa ni wauaji.
Kusema Uislamu hii ni jihadi. Tusiache haki. Mtu afila kwa mwili wake. Mliona ile kanda ile matolo ya Rwanda. Mtu achukua mnyororo maniso anajicha kukua wewe. Ha? Kukua wewe. Yeye mwenyewe anajiumiza umiza wewe. Na huu ndio mwezi wao. Mwezi wa Muharram tarehe 10 ndio tarehe ya Husaini. Tarehe aliuawa Husaini. Huu ndio mwezi wao. Ndio lile tukio. Jamaa mmoja yuko na kanda, ikamuomba nimwambie shekhe wetu ajaribu kuinukulu ile kanda uone. Anawakokota hivi kila kwa anajichana mtu manyama yanatoka. Anamleta beberu shekhe. Nyong kabisa kabisa kalalamika. Anasema maumivu yale maumivu ya sani yende kwa beberu. Husaini, inna lillah. Kabla sijazungumza ya vitabu vyao, nazungumza yale yenyewe mwe mnayaona. Uislamu ni uadilifu, haijuzu kumwongezea mtu atatoa mtu wa batili. Wanaswali nyakati hizi tatu na wanastadili kwa Qur'an, aqimi salata liduluki shams ila asome Qur'an inataja nyakati tatu tu, itaja wakati wa alfajiri na wakati wa katikati adhuhuri na alasiri, na ikataja magharibi, nyakati tatu. Qur'ani kuna aya zimetaja wakati huyu mmoja, na kuna aya zimetaja nyakati mbili, na kuna aya moja imetaja nyakati tano, aya ya surati Taha aya ya 130. Sikia mtu mmoja anajadili Shia anasema hadithi ndio imetaja. Qur'ani imetaja. Sikupenda kumpinga sababu elimu ndio hivyo. Qur'ani ndio imetaja aya moja 130 nyakati tano za swala. Fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbi qabla tulu'i al-fajr wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda. Mmoja tazame kama ni ama ni sahihi. Na sababu tunakuwa siku nyingi akumbuki namba. 130. Itizameni hiyo, mchukue msafu wa Kifaransa au mchukue msafu wa Sheikh Abdallah Saleh Farsy, mtizame kama ikueleza nyakati tano za sala. Zote tano ndio ada ya Qur'an. Tayeb, hapa ndipo fasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akataja hilo neno Shia katika hii aya kwamba kutugawa mashia makundi makundi ni moja katika adhabu tutapoacha haki. Hii ni adhabu ya Mungu anatuadhibu. Ndio maana tumesha kikao msikiti wa Ijumaa, mashehe tuliane pamoja, tuwe tunafanya zile semina zetu kama mbele, tuache tafarruq. Yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu pamoja na watu wako pamoja. Islam hali ni ngumu, maji yameshamwagika, tujitahidi. Ilikuwa mbele wao hawawezi kumlani Sunni katika msikiti wao. Hivi kule Kihosha wamemlani Abubakar na Umar katika msikiti wa Sunna Ijumaa. Hapo kama wamefikia mbali, wanaingia msikiti wetu wanatulani. Ilikuwa mbele wanaogopa kulani maswahaba kwa msikiti wao, kama wamewalani kwa msikiti wetu, sijui mnasemaje msikiti wao. Yale matusi yakaanza, Abubakar laanatullahi alayhi, Umar laanatullahi alayhi. Kihosha kule Ijumaa alikuwa na utubu Sheikh Yusuf Kieti, ule alikuwa amiri wajanga msikiti kao Waislamu wa kule Kihosha wanaswali Ijumaa kule. Kiongozi wetu akampeleka mkubwa wa Shia, alikuja delegation. Maadui Waislamu hivyo wanatanda na mashehe wengi hawaoni. Hautaona mashehe wanabishana Shia Waislamu makafiri, ila mashehe wa Sunni. Ni wanawake mwezi jana walikuwa kwangu, wanawake waolewaji. Mmoja anasema alishaoa, aliolewa na Shia kisha azaa watoto wane. Akaenda kwa ushekhe anamwambia Shia kafiri, akaenda kwa ushekhe Anamwambia Shia Waislamu, mashehe wa Kisuni. Hautaona mashehe wa Shia wanabishana. Kuna watu Waislamu tunawaita mashehe, Mungu aelekeze, mimi sikubali ushehe wao, hata upige jiwe ligeuke maji. Kama ule mfumo wa Baba Rahim, kama ule mfumo wa Shabe, mimi siwaiti mashehe. Ukitaka upige jiwe ligeuke maji, inawezekana. Siwaiti mashehe. Kuna shekhe la mbele ule mwanamama akasema, kuna mashehe wengine wana kazi ya kazia, mimi sioni ukafiri wa Shia. Tulikuwa nao Maka. Alikuwa wapi Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Hakuwa Maka. Hakuwa swali nyuma ya Mtume. Hakupigana na Mtume. Tuulize Qur'an, wala tusalli ala ahad minhum mata abada wala taqum ala qabri. Ewe bwana Mtume, hii aya itamka kwa ajili ya kifo cha Abdullah ibn Ubay ibn Salula, munafiki. Na sahih, laanatullahi alayhi. Mtume akaenda kumsala jeneza, wakapeleka jeneza wakaziki. Mtume wako anaziki wanataka kumwombea dua, akasema huyo mfano wake kama yeye akifo usimsalii tena wala usimame kwenye kaburi yake kumwombea dua. Anasema Abdullah ni mnafiki, anashinda Waislamu wengi wa leo. Alikuwa anaswali alfajiri nyuma ya Mtume. Waislamu wengi leo wanaswali alfajiri. Waislamu wanaswali alfajiri. Hawaswali sheikh. Waislamu wengi leo tokea vita, watenda vitani. Wakati wa tukio la Washington walikuwa watakwenda msikitini akiswali, sasa kwenda kazini, sokoni tu aenda kuvua kanzu ambayo na suruali. Wakiona wasomea ngabo la Usama. Hapajaa lolote. Tukio tu la Washington mlivua kofia na kanzu. Lakini huyo alianza kupigana na Mtume. Alikuwa Maka, anaswali sala nyuma ya Mtume. Mungu akamwambia Mtume asimswalie. Je, mtu anasema ya Husaini ya Husaini, anakubali shahada tatu, anamkufurisha Ali au Muislamu? Hapa ndipo tutaongea darasa letu kesho insha Allah, tumalizie aya ya mwisho ya kundi nzuri ambalo liliokuweko kabla ya Uislamu, Uislamu wa Muhammad wakati wa Mtume Ibrahim. Walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun fanajjaynahu wa ahlahu min al-karbi al-azim waja'alna dhurriyyatahu humul baqin wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Nuhin fil alamin inna kadhalika najzi al-muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin. Thumma aghraqna al-akharin wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Hii ni Shia, kundi nzuri. Katika kundi lake Mtume Nuh ni Mtume Ibrahim. Nikakuelezeni wataweza kuchengeni baada ya Mtume Muhammad. Hivi sasa haijuzu kundi lolote la Kiislamu kujiita Shia. Man tashabbaha biqauman, kushabisha watu wako pamoja. Watu kama shehe alisema, anasema wana hadithi zao za kubuni, Inna aliya wa shi'ati, eti ni Shia ya Ali. Na Ali ya kuunda Shia, wala Ali hakuwa na shahada tatu, shahada ni mbili kama zile za Mtume Muhammad. Allahumma sim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, alhamdulillah.